Yangu ni kuletea mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemwandaa katika siku ya leo, mzee wetu wa kanisa Cephason. Hebu tumshangilie Bwana wakati yuko mahali hapa.
Asante sana jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mungu wetu yuko hapa ili kutuhudumia. Amen. Hebu niombe mgeukie jirani yako, hata usipomshika mwambie mhubiri anafurahi sana kukuona asubuhi ya leo. Mwambie tena, mwambie mhubiri anafurahi sana kukuona asubuhi ya leo. Amen. Asante sana. Basi ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo Mungu amenipa kupitia mtumishi wake askofu wetu na baba yetu na mchungaji wetu Ayubu Muna. Aliona vyema kwamba kupitia yeye leo basi iwe zamu yangu. Niliwahi kusema ukiona kila kitu kinaenda ujue kinaratibiwa na huyu baba yetu ambaye Mungu ametupa kwenye kanisa hili. Bwana asifiwe. Kama ingekuwa shule tungesema yeye ndio kiranja mkuu, ndo anayepanga kila kitu kiendeje, na tunasikia baraka kubwa sana kuwa na yeye. Amen. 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 Hata akitufinya basi tunakubali kwa sababu tulishajisubmit kuwa chini yake. Hata akitufinya masikio basi anauma, alafu tunakubali, tunaendelea mbele. Sinakuwa baraka jamani, eh? Kabisa. Na kazi ya kiranja mkuu ni hiyo pia. Alisema yeye hapa ndio yuko ofisini, hata akitufinya ikiuma kidogo, huo ndio ukweli. Na ukitaka kubarikiwa, kubali kufinywa pia. Yaani usikubali kila siku tu usifiwe, unafanya vizuri, ukifanya vibaya ukifinywa, ukikubali inakuwa baraka zaidi. Mimi nimekuwa chini yake sasa miaka 10 na tangu 2005, sio? Ha? 2005 mpaka leo ni miaka 10 na ngapi jamani? 17, 18. Tangu alipohamia hapa nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilipata neema kuwepo kuwa chini yake. Miaka yote nimesikia baraka sana kuwa chini yake. Semeni amina. Mimi ni mmoja wa washirika wanaotoka mbali, kilomita 25. Maji ya chai ni kilomita 25. Napita makanisa mengi kweli ya kwetu kabisa FPCT. Lakini nilishaga sema sihami hapa. Chini ya huyu mzee sitoki. Labda vinginevyo Bwana aniite niende mahali pengine kwa kazi yake, lakini kwa maana ya ushirika hapa sitoki. Nasemaje? Wewe una mpango wa kutoka? Mimi sitoki hapa. Sema amina, amina. Kwa nini? Kwa sababu kuna baraka kubwa na nimeona baraka kubwa sana katika maisha yangu kupitia kuwa chini ya uongozi wa hapa. Sijawahi kupewa taarifa ya kuhubiri kwa muda mrefu kama sasa, kama safari hii. Alinipa taarifa zaidi ya wiki nzima, zaidi ya wiki moja na kitu. Lakini kusema kweli nimehangaika tafuta nitasema nini, mpaka namwambia mke wangu, mbona sisikii, nitahubiri nini? Na nikawa najaribu kutafakari kwamba kwa miaka ambayo tumekuwa na maombi hapa ni miaka sasa ya kutosha. Kwa wale ambao wamekuwa wanahudhuria kwenye maombi, kwa kweli ni kama tumekuwa na chuo cha kufundishwa. Jamani, semeni amina. Si kama wale wanaohudhuria ndio wataelewa. Yaani tumekuwa na mfululizo wa kufundishwa maombi, ni mpaka unajihisi kama uko kwenye chuo, kwa sababu kuna vitu hata mistari ulishaisoma, lakini unashangaa mtu akisimama, yaani utafikiri ni jipya kabisa, unapata vitu vingine. Askofu wiki hii alisema wiki hii tutafundishwa na wamama tu, na kila wamama waliposimama ilikuwa baraka kubwa sana. Kwa kumbe kanisa letu tuna watumishi wengi. Semeni amina jamani. Amen. Kwa neema ya Mungu siku ya Ijumaa mchana nikiwa nimepumzika, Mungu akasema na mimi. Neno hili lilikuja direct kabisa na mimi, Mungu akisema hata leo limekaaje nitalileta kama lilivyo. Kwa hiyo leo tutaangalia kitu nasema hata sasa Bwana ametusaidia. Sema amina, amina. Jamani, hata sasa Bwana amefanya nini? Ametusaidia.
Naomba tena nisikie sauti ya mtu akisema hata sasa Bwana amefanya nini? Ametusaidia. Hata sasa. Hata sasa. Sio tu ametusaidia, hata sasa Bwana anatusaidia. Hata sasa Bwana anatujibu.
Yes.
Hata sasa Bwana anatutendea.
Amen.
Hata sasa Bwana atakujibu. Amen.
Yes.
Nikawa najaribu kutafakari juu ya maisha yangu. Nikawa najiuliza, hivi Mungu amewahi kunijibu? Nikafikiria mimi nikasema kweli Mungu amewahi kunijibu. Labda nikuulize na wewe pia, hivi kwenye maisha yako kuna wakati Mungu amewahi kukujibu mahitaji fulani umeombea? Unaona kabisa hapa ni Mungu amejibu. Hebu kama Mungu amewahi kukujibu, hebu nyosha mkono. Aha. Haya, niulize swali lingine. Hivi kuna wakati umehisi kwamba Mungu hajakujibu? Kama upo, hebu nyosha mkono. Yaani unajua nimeomba kabisa lakini hapa Mungu hajanijibu. Wapo. Na mimi pia nipo. Wakati natafakari nikakumbuka miaka kadhaa, kama miaka 10 na kidogo hivi, nilikuwa naumwa tumbo kule Kigoma na nikalazwa na madaktari wakapima, hawakuona shida. Lakini naumwa, nenda kwenye x-ray, hamna kitu. Wengine wakakata tamaa. Tena nakumbuka niliugua wakati nimetoka chuoni, nimerudi nyumbani ndio nikaumwa. Kwa hiyo wengine wakakata tamaa, wakasema hapa kuna mkono wa mtu, wakasema mengi, na nimelazwa hospitali, ni kweli naumwa na ugonjwa huonekani. Nikiwa na tafakari siku moja, ghafla kwenye simu yangu ikaingia message. Sikumbuki hata ilikuwa mistari gani, lakini nakumbuka ilikuwa ni kwenye Zaburi. Imekoti ya kwamba atakuponya, atakuinua na nini, hautakufa na nini. Ile message nilipoisoma nikasikia ndani yangu kunaumbika uzima.
Amen.
Haleluya, haleluya. Nikawaita ndugu zangu nikawaambia, mimi niruhusuni niondoke, nimepona, ombeni ruhusa tutoke hospitalini. Lakini bado naumwa. Hawakunielewa. Nikakazana, kesho yake ikabidi iombwe ruhusa, nikatoka hospitali. Nataka nikwambie, baada ya kutoka hospitali tu, ni kweli wakati hata naomba ruhusa nilikuwa bado afya si nzuri. Baada ya kutoka na kufika nyumbani ni mzima, na hiyo tumbo ya eneo sijawahi kuisikia tena maisha yangu yote. Nikawa nasema lakini pale ni Mungu kabisa aliniponya. Jamani, Bwana atusaidie. Nikawa najaribu kufikiri hivi, kuna wakati mwingine Mungu pia tunaomba wala hatujibu. Na mimi sio somo langu leo nizungumzie sababu gani hatujibu, lakini ni kweli kuna wakati tunaomba mengine Mungu hatujibu. Nikawa nakumbuka binti yangu wa pili kuzaliwa juzi, aliniomba vibaya, nikamnyima. Sijui aliongea na mama yake, alikuja mwenyewe, lakini alikuja kwangu akaniambia, baba, mwalimu amenituma, yuko darasa la 3, amenituma uninunulie zile seti za vifaa vya hesabu, wanaita mathematical set. Sijui kwa Kiswahili ni compass, sijui. Lakini kuna vifaa fulani vya kucholea, vya kutumia rula ndogo ndogo zile na makompas fulani ya kuchora maduara. Akaniambia baba, sasa alikuja akaniambia hivi, baba, tuna kijana fulani yuko kwenye biashara ya mama fulani anayo. Kwa hiyo hizo vitu zipo. Kwa alipokuja akaniambia, baba, naomba umpigie kaka aniletee hiyo kifaa hiyo, maana mwalimu amenituma. Haikuniingia, yani haikunikaa vizuri sana, kwa sababu nimejitahidi sana kuwafundisha watoto wangu wajue mimi nina provide kwa ajili yao. Si unaelewa ninachosema eh? Na nakumbuka siku ya watoto pia tulifundishwa, usiende kulipa ada kimya kimya watoto, waambie kabisa naenda kuwalipia nini? Ada ya shule. Jamani, bado mko pamoja na mimi? Kama tuko pamoja sema amina. Aha. Sisi wa baba tunazidiwa sana na maarifa na wa mama. Saa nyingine tunatoa hela, mama anaenda ananunua nguo, anakuja anawavalisha, anawaambia wanangu mmependeza. Wakiitwa kama walivyoitwa siku ile hapo, wakiulizwa kati ya baba na mama napenda nani? Si ataangukia tu kwa mama. Si unaelewa? Yaani ataangukia tu mama. Maana mama ndiye ananunua nguo, anawapeleka chumbani, wanabadilisha, wana nini. Sasa mimi nilishaga jifunza. Lakini si tu kujifunza, na mke wangu ananisaidia sana. Hata nikijisahau nikampa hela yeye akanunue nguo, akirudi tu anamwambia nendeni mshukuru baba yenu ndiye ametoa hela.
Ananifaa sana huyu mama. Sema amina. Jamani wa mama mtusaidie, waambieni watoto baba ndiye ametoa nini? Ametoa hela. Yaani usiwe wewe tu. Hiyo mbaya mno. Na inafanya wanaume wanakufa mapema. Si unaelewa? Mtu mmoja alikuwa ananichekesha anasema, yaani mimi kuna ndugu fulani sikuwahi kujua kama baba yake yupo. Maana muda wote anaongelea mama, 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 nimpigie simu mama nifanye nini? Mbaya sana. Na hata sisi pia wababu inatuingiza hiyo. Mama kila wakati. Unapiga simu unaongea na mama we, mwishoni mwishoni unasema mpe na baba hapa kidogo. Hatari sana. Kwa nini? Kwa sababu tumewajenga watoto kumuona mama tu. Wamama tusaidieni na watoto wajue wa baba tu. Sasa niache hiyo. Sasa yule mtoto juzi yake nimetoka kuwalipia ada, na wakati nawapeleka kuwalipia nikafungu kahela nyingi kidogo. Huwa mimi nawapa, nawaambia mshikeni hizi hela. Mnaziona? Hebu hesabuni. Wanahesabu mpaka wanapoteza makumbukumbu. Si ni nyingi? Na mnaziona ni nyingi? Naenda kuwalipia ada, mnajua? Siku mkiwa wakubwa mtakuja kunirudishia. Wanasema dadi tutakurudishia. Naambia haya, twende tutaona huko mbele. Sasa baada ya kumlipia ada na nimewapa hela, kesho yake ananiambia mpigie kaka, wakati anakuja aniletee kompas inatakiwa. Nikamwambia mwanangu sitampigia na sitakupa hiyo kompas. Akasema kwa nini? Nikamwambia umeniomba vibaya. Kaka sio anayekununulia. Yaani mimi siwezi kumpigia kaka akuletee. Umekosea kuomba. Nikamwambia mke wangu asipewe hiyo kitu. Kwa hiyo akarudi shuleni akafinywa. Aliporudi kesho yake akaniambia baba, naomba uninunulie kompasi. Nikamwambia hapo tumeelewana. Hapo tumefanya nini? Tumeelewana. Nikapiga simu kwa kaka, wakati tunakuja leta kompasi, na akaipata. Mwenzake wa darasa la pili aliposikia napiga simu, baba, na mimi naomba pia kompasi. Nikamwambia mwalimu amekutuma, wewe darasa la pili si ni bado? Dada yake anasema huyu yeye bado kompasi haitakiwi. Nikamwambia wewe haupewi, subiri mpaka mwakani. Sema amina amina. Sema amina amina. Sasa nikawa najaribu kutafakari kama mimi naweza nikawa na mawazo hayo, si Mungu naye ni zaidi?
Kabisa.
Inawezekana kuna kitu naomba Mungu anaona hii bado hii.
Yes.
Au umeomba lakini lugha haijakaa sawa.
Yenyewe imekaa vibaya.
Inawezekana mwakani kwenye maombi kama haya Roho Mtakatifu atakusaidia, lugha ikatakaa vizuri. Mungu anasema amenielewa sasa.
Amen. Kabisa.
Hivi Mungu asipotujibu ndio itatufanya asiwe Mungu kwetu? Haiwezekani. Kwa sababu yule binti yangu nilimnyima kompas. Kesho yake asubuhi alipoamka, wao wana tabia wakiamka asubuhi kabla ya kwenda shule, kama nipo lazima waje kuniamkia. Alipoamka alikuja akasema, "Dadi, shikamoo, ninaenda shule."
Japo hana
Japo hana kompas nimemnyima, haijanifanya mimi nisiwe baba kwa Norini. Still mimi ni baba tu.
sawa kabisa. Sawa.
Leo unaelewa kitu ninachosema? Iwe nimempa sijampa, haibadilishi mimi haki ya kuwa baba kwake. Still mimi ni baba tu. Nimempa, mimi ni baba. Sijampa, mimi ni baba kwake. Siwezi kubadilika.
Yeah.
Hatuwezi kusema hatutampenda Mungu kwa sababu hajatupa gari. Niliwaambia asubuhi, after all, magari hayatoki mbinguni. Magari yanapatikana hapo Dubai na mengine hapo hapo kwenye yadi. Ni Mungu akupe connection ya fedha, unaenda unanunua. Sema amina amina. Sema amina amina. Hata sasa Bwana ametusaidia.
Yes.
Hata sasa Bwana ametujibu. Nasema hata sasa Bwana ametusaidia. Nasema tena hata sasa Bwana ametusaidia. Nasema tena hata sasa Bwana amenisaidia. Kabla sijaenda kwenye hilo neno lilisemwa na nani, maana ndio ujumbe wetu, na nimeshangaa leo tumeombea Israeli na leo tutazungumza sana hayo mambo. Nikawa najaribu kutafakari hata maisha yangu asubuhi, nikawa nasema kwa kweli hata sasa Bwana amenisaidia. Mke wangu ni shahidi, kuna wakati tulipitia hata nauli ya kuja kanisani, na tunafanya kazi wakati ule, kamshahara tunakopewa, yani Jumapili, huyu yuko hapa anajua, yaani mnapiga mahesabu tunaendaje nauli ya shilingi 3,000 kwenda kanisani. Hali ngumu.
Jamani, Bwana atusaidie. Sijui kama ni mimi tu, lakini naamini wako wengine wanapitia kabisa. Yaani mnapiga mahesabu, tunaendaje kanisani? Tunaendaje katikati ya wiki Jumapili? Jamani, Bwana atusaidie. Jamani, Bwana atusaidie. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya kanisa hili. Nakumbuka mzee, mimi nakumbuka, mimi sipotezagi kumbukumbu. Sijui mzee aliongozwaje, akawa nikija ananipa nauli kabisa. Askofu anamwambia Joseph, mpe Kefa nauli. Sijai kumwambia na ninafanya kazi. Na Mungu ashukuriwe, nimeenda baada ya Bwana kunitokea akanijibu, kale ka nauli sikuchukua tena. Sitachukuaje tena, Bwana amenitokea. Haleluya. Haleluya. Muujiza wa kwanza, ndio maana nimesema hii kanisa sihami. Nikiwa niko chuoni na wakati mgumu kweli, nilikuwa napata mkopo, lakini ikafika mwaka si wa pili, mkopo hauji tu bila sababu wa serikali wa kusoma chuoni. Kwa nikaa kwenye wakati mgumu huo mwaka. Mzee akanipigia simu akasema, Kefa, nimepata mwaliko wa kwenda kuhubiri nyumbani kwenu huko Kigoma. Nataka twende wote. Kwa hiyo mimi nikatoka Morogoro, tukakutania nafikiri Kigoma, tukaanza huduma. Ile huduma ikawa ya baraka kubwa sana kwa kina Pasco. Leo simuoni. Huyu Pasco nilishawahi kuambia, huyu Pasco na yeye siamini kama anaweza katoka hii kanisa. Maana tumemtoa Kigoma ndani, huyu mzee ndiye amemtoa huko. Sema amina amina. Wewe ukiona anamfinyaga masikio, kesho yake ni Pasco linabeba mkoba anakuja hapa mbele, ukikwazika shauri yako. Wewe mwache Pasco na askofu wake. Yeye anajua ametoka wapi. Afadhali nasema akiwa hayupo. Sasa ile huduma ikawa ya baraka sana. Nawaambia kweli, yani wewe usikwazike bure bure. Ukiona mzee anamfinya mtu masikio, wewe waache, wanajuana wao. Mimi Pasco sishangaagi, anafinywa masikio tena hata mbele ya watu hapa. Unasema ingekuwa mimi kanisa nisingerudi. Li Pasco kesho limebeba mkoba anakuja. Waache, wanajuana. Jamani, Bwana atusaidie. Si kwa nini anayaeleza, mengine siku ya sema yanachekesha sana. Kwa hiyo tulipoenda Kigoma, mzee, tulikuwa na makwaya kutoka mahali pengi sana kule Kasangezi. Kwa hiyo mzee akaniambia, wewe utakuwa unahubiri jioni kwenye mkutano wa Injili, mimi nafundisha semina. Tukawa na huduma ya baraka sana. Wakati tunamaliza, sijui kama mzee anakumbuka. Jamani, nazungumza hata sasa Bwana amefanya nini? Amenisaidia kabisa. Sitaki useme tu ametusaidia, sema amenisaidia kabisa. Haya nayasema ya kwangu sio nijisifu, nataka nikutie moyo kwamba tuna Mungu ambaye hata sasa anatusaidia. Amina, amina. Yule mzee, kuna babu mmoja aliwahi kuja hapa. Alikuwa askofu wa Kasangezi wakati huo. Wakati tunamaliza ile semina akaniita, akanitabiria, yule mzee anasema Mungu akupandishe, sio kama baba unakumbuka. Mungu akupandishe ndege, anatema mate. Anatemea kwenye kichwa yangu. Nasema baba tema tu. Mungu akufikishe mahali ambapo usingefika, anatema mate. Nasema baba tema tu. Mungu akupandishe ndege akuketishe na wakuu, na inamisha kichwa hivyo, anatema mate. Akamaliza tukarudi. Unajua nini? Mungu akanipa akili nikiwa chuoni. Sema wewe sio wa kawaida. Uko katikati ya wengine lakini una neema nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Wakatangaza fomu za kugombea urais wa chuo. Dakika za mwisho, yani ile siku ya mwisho ya kurudisha fomu, nikaenda nikamwambia nipeni fomu na mimi. Nikachukua fomu. Nikajaza, nikaanza kutafuta nani wa kunisaidia kwa maana ya kuwa mgombea mwenza wangu. Kwa kawaida ni vizuri kupata wa jinsi nyingine ili mpate kura za watu, si unaelewa wengi, yani wateke wanawake na wanaume pia. Sasa imebakia siku moja, nampata wapi huyo dada? Kila naye namfuata naambia a, mimi nilishachukuliwa na mwingine. Kila naye mfuata, nikachukua lijamaa wenzangu li mwanaume nikamwambia twende tukagombee. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nasimama kwenye jukwaa kuhutubia wasomi wanaochukua digrii ya tatu. Mimi nachukua digrii ya kwanza tu. Wanasaluti. Nikisimama kutoa hotuba hakuna mtu anakaa.
Mungu amekutendea.
Unaelewa? Ile mate ya mzee anasema Mungu akupandishe ndege akuketishe na wakuu, puu, inafanya kazi. Haleluya, haleluya.
Kifupi tu, nikapita kwa kishindo kikubwa sana. Siku moja nikiwa nimebaki chuoni, siku ilikuwa na nini, nikapigiwa simu. Mheshimiwa Rais, sasa na viongozi wa chuo, jiandae. Huyu anafahamu, sio kama nilimwacha miaka ile, sio kama ulikuwepo. Nafikiri ulikuwa bado hujafika. Jiandae, kuna safari ya kwenda Norway. Maskini ya Mungu, hata tike, hata hii nini passport sina. Jiandae, unatakiwa uende Norway ukawakilishe. Kuna kikao maalum sana cha watu wa vyuo, unatakiwa uende. Mungu akanihurumia kupitia mate ambayo mzee alinipeleka huko na baraka ya huko, nikapanda ndege masaa ya kutosha kwenda Norway, kwenda kukaa na wakuu. Mungu anaweza kukutoa hapo ulipo. Mungu anaweza kukuketisha na wakuu. Maana huyu Mungu tunayezungumza hata sasa ametusaidia. Hata sasa nikitazama maisha yangu ya sasa, sio kupewa nauli tena, Bwana amenibariki. Sio kwa sababu najisema ili nijisifu, nasema ili ujue ya kwamba ukikaa na kukaa mbele za Mungu na kuomba Mungu, yuko Mungu ambaye anatusaidia. Hawezi kutuacha. Iko neema katika maisha yetu. Sema amina, amina. Na huo ndio muujiza wangu wa kwanza, nikapewa fedha. Huwezi kupanda ndege huna hela. Unaelewa? Unapandaje ndege huna hela? Unaelewa kitu ninachosema? Huwezi kupanda ndege huna hela. Kipindi napigiwa simu nilikuwa choka mbaya, sina kitu. Ghafla naambiwa njoo uchukue hela. Yaani vitu vinaenda tu. Kwenda napewa libunda lina milioni 4 kasoro. Unaambia hii itakusaidia huku unakoenda. Jamani, mimi ningepandaje ndege? Milioni 4 ningetoa wapi wakati hata nauli ya kuja kanisani ilikuwa ni shida. Naelewa kitu ninachosema? Nikamwambia wife, njoo huku Morogoro bwana, muujiza umetokea. Akanisindikiza mpaka uwanja wa ndege. Nikatenga fungu la kutosha, nikamwambia hii kaweke kwenye akaunti yetu. Mimi nikaenda. Nimeenda, ile hela imepigiwa mahesabu ya kukaa hotelini na kila kitu. Wale wenyeji wangu tena wanafunzi tu wa vyuo vya kule, nikakuta wamelipia gharama zote. Hiyo hela ndio nimekuja kununulia kiwanja ya kwangu ya nyumba niliyojenga leo. Si unaelewa? Na niliwahi kuambia Mungu akikutokea, maana Mungu hatashusha gari. Yaani gari haitatoka wapi? Mbinguni. Gari ziko pale yadi. Mungu atafungua milango ya fedha. Usicheze. Usiende kununua maandazi na magauni na makaputura na viatu virefu mpaka huko. Nenda nunua kiwanja uliokuwa unaomba Mungu. Acha bwana. Sikufanya makosa. Niliporudi tu ile hela nikaona kwanza hii haitoshi kiwanja. Nikaenda mahali kunaitwa Barangidalalu. Si kama nimeipatia. Unaenda Katish unaingia ndani Barangidalalu. Nikanunua mahindi. Nikaweka huko. Yalipopanda bei nikauza. Tukakaa na mke wangu tufanyeje hii hela? Tukaona bado haitoshi. Tukaenda kwa lizeli moja tukaambia tuna milioni kadhaa, tunataka kiwanja. Haina shida. Naomba miezi 6. Sasa miezi 6 Mungu atakosea tena? Mungu atafanya tu njia. Sema amina, amina. Hata sasa Bwana ametusaidia. Hata sasa Bwana ametusaidia. Narudia tena, hata sasa Bwana atakusaidia. Narudia tena, hata jua hitaji lako, hata sasa Bwana atakusaidia. Haleluya. Yupo Mungu wa ndugu. Yupo Mungu. Hautabaki kama ulivyo. Usikosee tu mahesabu. Kuna watu wengine, si kwa nini hata sijasoma maandiko. Tutasoma tu, usiogope. Haya sikuyasema kwa uzito mkubwa kama sasa ibada ya kwanza. Pengine kuna sababu. Tunaomba Mungu atubariki, atufanikishe. Mungu hatatuacha. Lakini pia na wewe kuna nafasi yako, usifanye makosa. Yaani ile saa muujiza unatokea, usifanye mistake. Mtu mwingine ulikuwa unaomba Mungu akupe kiwanja, unaomba Mungu, Mungu amekutokea, halafu wewe unaenda si kufanya fanya nini? Usikosee mahesabu. Baki kwenye lile ambalo Mungu ameweka ndani yako, utaona baraka. Hata sasa Bwana ametusaidia. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ndipo neno hili utalipata. Sura ya Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Pengine yatakuwa ni maneno marefu, pengine tusiyamalize, lakini hebu tuone hapo.
Mstari wa 12 ndiyo Samueli alizungumza hilo neno la hata sasa Bwana ametusaidia. 7 mstari wa 11, mstari wa kwanza mpaka 12. Biblia inasema, na hao watu wa Kiriati Yearimu wakaja wakalichukua sanduku la Bwana, wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani, nao wakamtenga Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Ikawa tangu siku hiyo ambao sanduku lilikaa Kiriati Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20. Na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu migeni, nayo maashoreti yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atakuokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli walipoyaondoa mabaali ya Maashoreti, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami niwaombee ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji ya kumimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaambia wana wa Israeli, akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwana kondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa mzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Mstari wa 10. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti walikaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Niende 12. Ndipo Samueli akatoa jiwe akalisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina la Bwana, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Neno hili ambalo nilisema hata sasa Bwana ametusaidia, kama nilivyosema, lilizungumzwa na Nabii Samueli. Na wakati huu wana wa Israeli, nafurahi sana kwa sababu tumeomba sana juu ya taifa la Israeli asubuhi. Sikujua kama leo tunaombea hiyo. Tumesoma hii habari na ndiyo ilitupatia hili neno la Ebenezeri au hata sasa Bwana ametusaidia. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe tena. Ni wakati ambao taifa la Israeli limefika mahali limepitia kwenye mambo magumu. Ni kama walirudi kwenye habari ya miungu yao ya kizamani sana. Wakaabudu miungu ya kuchonga. Na Biblia inasema sanduku la agano la Bwana likatoka kwa miaka mingi sana. Na kwa miaka hiyo ambayo sanduku la Bwana halikuwepo na wao wameamua kuabudu miungu mingine, Biblia inasema Wafilisti waliwapiga sana. Kila walipopanga vita Waisraeli walipigwa. Jamani, tuko pamoja asubuhi ya leo? Kama tuko pamoja sema amina. Kama tuko pamoja sema amina. Waisraeli wamepigwa sana. Na tunaona wakati huu wakaamua, wakamuita, wakakutana na Samueli, wakasema, Samueli, tumeamua tuachane na miungu ya kigeni, Tumeamua tuachane na miungu ya kuchonga. Tunaomba utuombee kwa Baba aturehemu, atusamehe. Hapa haya maneno yaliyosemwa yamekuja wakati ambao Israeli wako mbele za Bwana na Samueli anawaombea ya kwamba Bwana awasamehe. Samueli akawaambia, tupeni miungu yote, achaneni na habari ya miungu ya hao maashoreti, iacheni. Kama mmeamua kwa mioyo yenu yote, basi njoni hapa tuombe na Mungu wetu atatusikia. Sema amina, amina. Ndugu zangu, ni Mungu wetu anasikia. Swala la kujibu, wewe omba. Swala la kujibu sio lako. Si unaelewa? Yaani wewe ukiomba kazi yako ni kuomba. Swala la anayejibu ni lake yeye. Ataamua ajibu leo au ajibu kesho, kazi yako ni kuomba. Wakasimama mbele ya Samueli wakaomba Mungu. Na Biblia inasema wakati wanaomba Mungu, Wafilisti wakasikia ya kwamba Israeli wamekutanika Mispa, wamekusanyika wote wako pale. Wafilisti wakasema, hawa Waisraeli ndio wamekusanyika tena sehemu moja, huu ndio wakati wa kuwatandika vizuri. Biblia inasema wakawa wanaendelea kuomba Mungu. Samueli akatoa na sadaka, akachinja. Hawa jamaa wa Filisti ndio wakasema twende tuwatandike. Wewe nikwambie, mtu wa Mungu anayeomba huwa hapigwagwi ovyo. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Yaani saa hii Wafilisti wamechagua kwenda kupiga Israeli nyakati mbaya, nyakati ambazo wanaomba, nyakati ambazo moja wameamua kutubu, lakini pili wanaomba Mungu awakumbuke tena. Usiende kumpiga mtu anayeomba, utapigwa mwenyewe. Tuko pamoja asubuhi ya leo? Tuko pamoja asubuhi ya leo. Ninakumbuka, sitakaa nisahau, mzee alinifundisha miaka fulani ya nyuma sana, wakati jirani yangu ananichoma vijiti. Kuna majirani wengine wa hovyo sana. Wewe kama una majirani wazuri asifiwe Bwana. Lakini majirani wa Kiafrika, aje. Ukila dagaa atasema, yaani hili limeishiwa, linakula madagaa. Ukila nyama nayo jamaa linajidai lina hela, linakula nyama kila siku. Sasa nifanyeje? Nisile? Si unaelewa majirani zetu. Choma miiba kweli. Choma miiba. Alikuwa na kampuni fulani ya utalii. Nisamehe, nilishawahi kuongea tena habari yake. Alininyanyasa kweli. Wakati nilikuwa bado napanga. Sumbua sana. Mimi huwa ni mpole. Kuna mtu mmoja aliwahi kunikuta kazini nimekasirika, kuna mtu alinikasirisha. Akaja kumhadisia mama, hivi huwa anakasirikaga? Mimi sikujuaga kama mume wako huwa anakuaga mkali. Ambia, kumbe mtaani watu wananijua mimi ni mpole. Asifiwe Bwana. Mimi sinaga maneno na mtu. Si unaelewa eh? Sina maneno. Mimi bwana, majirani tukisalimiana, mnaendeleaje, tumemaliza. Sina mambo ya mastori ya masaa mawili. Sina hiyo. Muda mwingi niko nyumbani na watoto, muda ambao nina nafasi. Marafiki zangu mimi ni watoto wangu. Majirani sio maadui, lakini yani unaongea masaa 4 na jirani, mnaongea nini? Si mkisalimiana inatosha tu. Sasa wakaanza kunichoma vijiti, akaenda mbali zaidi, akaanzisha vita mpaka na tukiamka tunakuta likuku limetupwa hapo, sio amelitoa wapi, si kwa waganga wa kienyeji. Ninachukua ninachoma moto, ninazima mengine nazika. Siku nyingine mapaka ametupa. Mzee akaniambia, sasa bwana, hiyo vita, maana ibidi nimwambie hiyo vita bwana, kaa vizuri, muhimu jitakase, alafu uwe muombaji. Full stop. Sema amina, amina. Siku moja sio alitupa, sio ilikuwa likuku, mama nafikiri nakumbuka. Sio ni likuku, sio ni lipaka. Jioni yake napewa taarifa nimefiwa na baba yangu mdogo. Nikaenda Kigoma. Saa ngapi hajaanza kuhangaika, anasema huyu jamaa ameenda Kigoma kuleta kombora la uchawi la hatari ya kufa mtu. Taarifa pale kwa askofu. Ananipigia siku moja anacheka, anasema mzee, umeenda Kigoma kuzika, wenzangu kule wameenda wanasema umeenda kuleta kombora. Nikamwambia na ni kweli, akae vizuri, liko kombora, lakini sio kombora la wakina Sangoma, ni kombora kutoka mbinguni. Huwezi ukanichezea na mapaka alafu ubaki salama, haiwezekani. Yaani unajua unaweza kumchezea mtu kwa maneno tu na nini. Ai, Mungu ni wa neema, hamna shida. Lakini ukianza kutumia uganga kwa mtu aliyeokoka, jipange vizuri. Hapo unamkasirisha Mungu. Yule ndugu yangu amechapika sawa sawa kutoka kumiliki kampuni Ya utalii na kusafirisha watalii, leo hata ya chakula anapiga miayo, anaitafuta haipati. Na namuombea neema ya Mungu amtokee tena katika jina la Yesu. Sipendi mimi kuona mtu anateseka. Mpaka leo watoto wake sijui kama wamerudi shule, hata ada hana tena. Wamemfukuza kwenye nyumba aliyopanga, hata kutoka hatoki. Atoke aende wapi? Leo mke wake anazunguka hapa mjini anauza uji. Mke wangu anajua, sio kama anaongea. Sisemi kuuza uji ni mbaya, lakini kama ulikuwa juu una watalii unasafirisha, leo unarudi hata ya kula hamna, si lazima ujiulize mara mbili? Jamani, Bwana atusaidie. Sasa Wafilisti wametarget mahali pabaya kuwapiga Israeli, wakati ambao moja wanatubu, pili wanaomba kwa Mungu. Wao ndio wanaenda wanasema acha tuende kuwapiga. Biblia inasema kama tulivyosoma hapo, wakati Wafilisti wamefika pale ili washambulie Israeli, Israeli ni wanyonge, wamejikunyata, hawajui wafanye nini. Mtu aliyezoea kupigwa, si unaelewa, yani mtu ukizoea jamaa anakupigaga kila siku, hata kama kuna neema nyingine ni mpaka Bwana aamshe tena hiyo. Si umeshakata tamaa? Nikawa nawatania asubuhi nawaambia wale wana Simba mwaka huu wana hali ngumu kweli. Si tayari wanafungwa tu. Mara watoke draw, mara wafungwe. Hivyo huwa unakuaga Yanga au Simba? Huyu jamani Yanga ana furaha kweli huyu jamaa. Pale kazini watu wa Simba wanakuaga na makelele sana. Kwa hiyo nilikuwa nawatania mwaka huu mnaro. Wanasema kweli bwana. Mara wasingizie sijui nini, mara refa. Wenzao wanawaambia sasa kwani mnyewe mnapewa penalty mnashindwa kufunga? Sasa penalty refa anahusika nini? Lakini kawa nawatania nawaambia nyie mlichokosea mmemwachia yule jamaa mwenye mdomo sana anaitwa sijui Manara. Yule jamaa anajua kuhamasisha hata kama kitu haipo mtu anaamini ipo. Sasa hiyo inasaidia kuamsha, si unaelewa? After all mimi sina timu, msinishambulie. Mimi sinaga ushabiki. Mimi sio mjinga kama akina Joseph, unashabikia timu siku ikifungwa unafanyaje? Mimi sio mjinga nishabikia anayeshindwa. Mimi anayeshindwa siku hiyo namshangilia. Akishinda Yanga mimi nanyanyuaga bango. Ah, Yanga ameshinda. Siku akishinda na siku akifungwa, mimi ni mjanja, mimi nashangilia aliyefanya nini? Aliyeshinda. Achana na mambo ya kushangilia. Askofu ameniunga mkono na ile tuko pamoja. Kumbe chama yangu ina watu wengi. Muwe na akili, shangilia walioshindwa. Si walioshinda. Kuna siku wanashindwa hata chakula wengine hawali. Mateso yote ya nini baba? Mama, mateso yote ya nini? Sasa nirudi kwenye ujumbe wangu. Wafilisti wamewashambulia wakati ambao wale jamaa wamekata tamaa. Ni kweli kuna mambo yanatushambulia tunakata tamaa. Na hata unajihisi huu ugonjwa umeninyongonyeza. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Wakati Wafilisti wanajiandaa kuwapiga Waisraeli, huyu Mungu aliyekuwa anamuomba, wanamwambia Bwana tukumbuke tena. Kumbuka tena taifa la Israeli, ulituahidi kuwa taifa kubwa. Wanalia mbele yake. Huyu Mungu akawatetea Israeli. Unajua nini kilifanyika? Wakati Wafilisti wanawakaribia, Mungu wa mbingu na nchi akashusha ngurumo ya hatari. Oi, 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 oi. Haleluya, haleluya. Inawezekana miaka hii hakukuwa na mabomu ya nyuklia, hayakuwepo. Hayakuwepo atomic. Hayakuwepo mabomu. Ngoja niwaambie, asubuhi niliwaambia yako mabomu yakipigwa, ndugu, sisi Tanzania ni kwa sababu tuna historia nzuri sana, hatujawahi kupitia kwenye mavurugu haya. Lakini wale watu ambao wamepitia kwenye shida hizo wanajua kuna mabomu yakipigwa, ndugu, utasikia kama roho inatoka mshindo wake. Nikamwambia asubuhi, nakumbuka mimi nyumbani kwetu, na nikisema nyumbani kwetu maana yake nyumbani kwetu, usinipeleke mahali pengine ambapo sio nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu mimi ni kijiji cha 4 kutoka mpakani mwa Burundi, kinaitwa Nyarubanda, baadhi wanafahamu. Na hata nikikuelekeza utafika. Ukitoka FPCT, hesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano kwa Mzee William. Sasa kuna kijiji kingine cha pili kutoka mpakani. Kuna wakati fulani wa Mkapa, kama watu baadhi mnakumbuka, kipindi cha utawala wa Mkapa, ilitokea kidogo mahusiano ya Burundi na Tanzania hayakuwa mazuri. Na hata walianza kurushiana mabomu kule mpakani kwetu.
Bomu moja nakumbuka nikiwa mdogo, ilipigwa ile bomu. Wanajeshi wetu wa Tanzania, sijui wana teknolojia zao, wakatuma bomu nyingine ya kuidaka huko angani. Ule mshindo wake, kuna ndugu alikuwa analima amepaki baiskeli, alikuja kushtukia yuko kijiji cha tatu, baiskeli sio ndio iliyombeba, yeye ndiye amebeba baiskeli kwenye mabega yake. Unaelewa? Ni baiskeli imewekwa kwenye bega, ni safari. Anashtukia kijiji cha tatu, hii baiskeli mbona nimeibeba? Badala yenyewe inibebe. Acha kabisa. Mungu akatuma mshindo wa ajabu, akatuma kombora la hatari sana katikati ya Wafilisti. Lilipopigwa lile bomu, Wafilisti wakachanganyikiwa, wakaanza kukimbia kila mmoja na njia yake. Wale wanyonge watabaki kuwa wanyonge wa Israeli. La, wao watabaki kuwa mnyonge, Bwana ameshakutendea. Acha ujinga, changamka. Wakakamata mapanga wakaanza kufukuzia. Sasa si ni kwenda kumalizia tu, ni kukata miguu, kukata kichwa. Biashara ya Filisti ikaisha siku hii. Mungu akikutumia bomu, usikae kinyonge tena. Sema amina. Liko bomu litatumwa juu ya jambo linalokutesa katika jina la Yesu. Liko bomu litatumwa juu ya mambo yanayokutesa katika jina la Yesu. Na likishatumwa usibaki mnyonge, changamka. Acha kubaki umenyongonyea kama simba ya sasa hivi. Changamka. Changamka sasa. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Ile vita Israeli wakashinda. Nikawa najaribu kujiuliza. Ukitazama taifa la Israeli hata sasa lina neema ya Mungu, sinaelewa eh? Unaelewa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tayari ya Ibrahimu. Sitaki tena kusoma mambo, muda wangu umekimbia, nataka nimalize. Ni kwa sababu ya Ibrahimu alishaahidiwa. Ibrahimu ameitwa kuwa baba wa imani, sio tu kwa sababu alikubali kutoka. Hiyo ni hatua moja. Lakini hatua nyingine, Ibrahimu amezaliwa kule kwenye taifa lake la Uru wa Wakaldayo. Wakati ule nenda usome, fuatilia mwenyewe. Wale watu walikuwa wameharibika, walikuwa ni watenda dhambi, walikuwa ni waabudu miungu. Ibrahimu mpaka anafika miaka 75 ndiye anaambiwa atoke. Miaka yake hii mingine aliishi maisha ya kukataa uovu moyoni mwake. Unajua maombi, ndugu zangu, sio tu kuja hapa kuomba. Hata askofu alisema sio tu kuja hapa muombe pamoja. Maisha mtu anayeomba, maombi yanabadilika, yanakuwa ni sehemu ya maisha yake. Mtu anachukia uovu. Kila wakati ukitembea anasema Mungu tukumbuke tena. Mungu, taifa langu limekuwa liovu, tusamehe Bwana. Ibrahimu aliishi maisha ya kuomba na kukataa uovu maisha yake yote. Mungu akapiga hesabu zake akasema, kwenye taifa hili kubadilika ngumu sana. Sijui bwana. Nilikuwa najaribu mimi kujiuliza, kwa nini Ibrahimu aliambiwa atoke kabisa? Aliwaacha waendelee na maovu yake. Na hata ukisoma utaona hata baba yake Harani ni kama ndiye alikuwa pia mtengeneza sanamu. Nenda usome. Naye alishajichafua tu. Ibrahimu akatoka. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na kupitia Ibrahimu ndio Israeli ya leo tunaiona. Nikawa nawaambia asubuhi ya kwamba maombi tunayoyaomba sio tu Mungu atatujibu, hata asiponijibu, natamani maombi yangu yafanyike kuwa akiba kwa ajili ya kizazi changu. Natamani maombi yangu yafanyike kuwa akiba juu ya watoto wangu.
Amina.
Watoto wa watu wanaoomba wana neema kuliko watu wasioomba.
Kabisa.
Hata yakikataa Yesu, yatakuja mengine majukuu yamjui Yesu kabisa, majukuu yako, lakini bado ukiitazama lina kaneema, yani kwenye ujinga wake, lakini bado kuna neema ya Mungu.
Kabisa.
Nilifurahi sana kwenye msiba wa mzee wetu Mchome. Si kama wangapi walikuwepo. Yaani ukitazama ile familia, wajukuu, si kama mliona kama mimi. Mengine kama Yesu kidogo, lakini still bado yana nini?
Yana neema.
Mnaelewa kitu nacho? Yaani kuna kaneema tu. Unaelewa kitu ninachokisema? Wale waliokuwepo wanakumbuka. Haiwezekani jamani, huyo Mungu sio dhalimu.
Kabisa.
Mzee kama mzee Mchome amejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na hata siku ile nilimwambia mzee pole, maana najua askofu kati ya watu walioumizwa kuondoka kwa mzee, Ni yeye ni miongoni, alikuwa mtu wa karibu sana. Amejitoa hii kanisa isife, amejitoa hii kanisa ikiwa changa kabisa. Haiwezekani. Yaani Mungu kuna kaneema tu. Na ndio nawaambia hata Israeli ya sasa ina neema kwa sababu ya maombi ya Ibrahimu. Sema amina, amina. Na nikaanza kusema hii mambo ya kuomba tu gari, Mungu anipe nyumba, sawa, anaweza akatuhurumia akatupa, lakini ni kama ni vitu vidogo sana. Zaidi sana tuombe neema kwa ajili ya watoto wetu. Mungu wa Israeli ambaye mpaka leo wana neema kwa sababu ya Ibrahimu. Mengine hayamjui Yesu, lakini usicheze na taifa la Israeli hata sasa. Usicheze. Askofu alisema asubuhi tuombee Israeli, watu wanaokusudia kuifuta wasifanikiwe. Nikawa nakumbuka hata asubuhi niliwaambia kuna mwaka 67 kama sijakosea, mwaka 67 wakati tu Israeli ndio amerudi kujikusanya, bado wachache sana, ni kama miaka 11 tu tangu litambuliwe Israeli. Mataifa fulani manne wakasema tunakafuta ka Israeli kwenye uso wa dunia. Mwaka 67, hatuzungumzii tu habari ya kwenye Biblia. Mwaka 1960 na ngapi? Wengine mlishazaliwa, mpo. Wakajikusanya sijui ni Misri, sijui na Syria, pamoja na Iraki, pamoja na nani tena, na Lebanoni. Wakatangaza tarehe 10 Julai mwaka 67, tunataka tukafute ka Israeli kasiwepo kabisa kwenye ramani ya dunia. Na ukizungumzia Misri ni giant, yaani usifanye mchezo na Misri. Si ndio akina Farao hao jamani? Unaelewa Misri? Misri sio watu wadogo. Kama bado mko pamoja na mimi sema amina. Sasa chukua Misri, chukua Lebanoni, chukua Iraki, chukua na nani tena nimesema? Na Syria. Syria naye sio mdogo. Ashuru huyo. Ni mataifa makubwa haya. Walikuwepo watu wa kulinda usalama wa Umoja Mataifa kwa ajili ya Palestina na Israeli. Misri wakawafukuza, tokeni rudini. Wakatangaza tarehe 10 tunafuta Israeli kwenye ramani ya dunia. Taifa kenyewe bado kachanga, ndio bado wanarudirudi tu. Israeli waliposikia lile tangazo, Biblia ukisoma historia, nenda utasoma hata kwenye mitandao wameweka. Yule waziri mkuu akaita wanajeshi wote walioko likizo, waliostaafu na mawaziri wote, rudini kazini. Wakakaa kikao. Baada ya kikao akatangaza, akasema, ninasimama kutangaza, tunasikia maneno hayo yasema huko, nataka niwahakikishie dunia na Israeli, huo mpango haupo. Hayo ni maneno tu ya porojo, sisi hatuamini, hawawezi kufanya hivyo, hawawezi kutufuta. Kwa sababu hiyo ninaruhusu watu warudi likizo, naruhusu wastaafu waendelee na shughuli zao, na mipaka ifunguliwe. Wakafungua mipaka. Unajua nini kilitokea? Hawa jamaa wakatuma wapelelezi, na Israeli walijua kabisa wapelelezi wataingia, wakaruhusu. Wakati wametangaza, baba wewe acha Israeli, wana mikakati ya chini ya hatari sana. Wanafanya kwa siri kubwa, wanasafirisha vifaa vyao usiku kwa siri kubwa, wakapanga majeshi yao wakamaliza. Ngoja nikwambie, kabla ya tarehe 10 wao hawajafuta, mataifa yale yalipigwa kipigo cha hatari. Unaelewa? Hiyo inaitwa ni vita ya siku 6, yani haijawahi kutokea duniani ya vita ya siku ngapi? Nenda tafuta. Mataifa manne yamepigwa na kataifa kachanga ndani ya siku 6, wakanyosha mikono wakasema hatuwezi tena. Wakawaita wale waliowafukuza warudi tena kuwasaidia kurudisha amani. Na hiyo ndio inaitwa pia, waliita wakasaini mkataba wa kudumu na Israeli wa amani. Fuatilia historia. Leo hii hata Israeli anachokoza Palestina, hutamsikia Msyria wala Misri wala mnani anazungumza kwa habari ya Israeli. Anayebaki leo anaongea ni mmoja tu, labda mmoja wawili, ni Irani pamoja na nani, na yule Mrusi yule Putin. Hao ndio wanapiga piga kelele, lakini hapa katikati hawaongei, maana wanajua walichokipata ndani ya siku 6 vita imemalizika. Usicheze na Mwisraeli. Tukiomba Mungu atatupa akili. Mtu anayeomba anakuwa na akili hata ya kutafuta fedha. Mungu anafungua milango. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Israeli ya leo wale wako jangwani, lakini ni namba 1 kwa kuuza matunda duniani. Si unaelewa kitu ninachozungumza? Nafikiri hata mtumishi aliwahi kuzungumza hizi habari. Wanaenda kuchukua udongo kwingine huko, wanaleta, wanalima, Wanauza. Sisi tumekaa na mabwawa na maziwa Victoria, mengine yako hapo nyumbani kwetu, hamna kitu. Shida ni nini? Hapa hamna kitu. Nisiseme hamna kitu. Bwana atupe neema katika jina la Yesu.
Kuna giza.
Iko giza. Iko giza. Iko giza. Wenzetu wanaenda kununua udongo nchi nyingine, wanaleta. Na maji sio wanafanya fanya nini, mimi hata sielewi. Ni namba moja kuuza matunda kwenye soko la dunia. Shida iko wapi? Iko hapa. Katika jina la Yesu, maombi yetu yatufanye tuwe na akili ya kujua tufanye nini. Maombi haya yatufanye kuwa na akili, tujue Bwana kimbia hivi, tupate connection ya biashara. Bwana akifungua hapa na neema, kuna watu watakwambia ndugu, njoo chukua mzigo wa biashara, nenda uza, utaleta hela, hata kama hawakujui. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Mungu atupe hiyo neema katika jina la Yesu. Mungu atubariki, amen.